Ebana, mambo vipi? Kama kawaida, hii ni Mhenga Musa Online TV, na kama ilivyo ada, leo tunapasua mawimbi ili kuweza kukuletea kipindi cha nasaha za Mhenga Musa Online TV. Na leo tumekuja na kitu kipya ambacho kwamba kitatupatia motisha ya kuweza kuwaheshimu na kuwatunza na kuwakirimu wazazi wetu, kwa kuwa hao ndio chanzo na asili ya kila mmoja wetu. Naam, wazazi wamekuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Wamekuwa ni kama ngao zetu na wamekuwa ni kama kinga na tija na kila kitu ambacho kwamba binadamu ama mnyama mwingine anahitaji katika ukuaji wake. Na kama unaona kwamba mzazi wako hana umuhimu, basi muulize alokosa ile nafasi ama wasaa ama muda wa kuweza kuitwa na mzazi wake na akaja kwenda kumuona. Kwa maana nyingine, waulize wale ambao kwamba wazazi wao wametangulia mbele za haki, wanatamani sana siku moja angaa wapate wasaa wa kuweza kuona wazazi wao. Kwa hivyo tuweze kuwapatia kipaumbele wazazi wetu katika kila kitu ambacho kwamba tunakifanya katika maisha yetu. Kuna kisa ambacho kwamba kilinisikitisha wakati moja na ningependa kushare na shabiki wetu wa Mhenga Musa Online TV. Kuna mzee mmoja ambaye kwamba alizaa watoto watano, na huyo mzee akawa imepita miaka miwili hajasikia simu yoyote kutoka kwa mtoto wake. Hivyo basi, kwa uchungu akachukua ile simu na kuipeleka kwa fundi wa kutengeneza simu ili aweze kuangalia shida ya simu ni nini. Alipofika kwa fundi, fundi akaikagua simu, akaangalia na kuona kwamba haikuwa na tatizo lolote. Basi mzee kwa uchungu na kwa kilio kikuu akamuuliza yule fundi, kwa nini, mbona na ni sababu gani watoto wangu hawanipigii simu? Hakika kisa kama hicho kinasikitisha na kinaonyesha jinsi gani sisi hatuna fadhila juu ya wazazi wetu. Ina uwezekano kwamba kuna uwezekano mkubwa ambao kwamba kila mtu amethibitisha ni kwamba mzazi mmoja anaweza kuwalea watoto 10, lakini wale watoto 10 wanapokuwa wakubwa wakashindwa kumlea mzazi mmoja, na hiyo ikawa sio vizuri wala haiendani na desturi na mila ambazo kwamba alitufundisha Muumba wetu. Wazazi wamejifinya na kujinyima mambo mengi ili kuiona kesho yetu yenye furaha. Hata wewe kama mzazi unaona jinsi gani ambapo kwamba unajinyima ili kumuona mtoto wako anavaa kiatu, anapendeza siku ya Idi ama sikukuu, na anakula chakula kizuri na kulala mahala pazuri. Hiyo yote ni juhudi ambazo kwamba mzazi wako alikuwa akiifanya ili kukuona wewe unasoma na pia kuwa na maisha mazuri ya hapo baadaye. Ikizingatiwa ni kwamba kulikuwa na wakati ambapo kwamba hata wewe ulikuwa mdogo na ulikuwa una makosa mengi, na aliweza kusimama kimasomaso, awe mzazi wa kiume au wa kike, ili kuweza kukutetea wewe usiweze kudhurika kwa kuwa ulikuwa bado mdogo. Hivyo basi inatupasa sisi tuweze kurudisha shukrani kwa kuwa wao ndio chanzo na asili ya kila mmoja wetu. Kwa hayo machache ningependa kuachia hapo kwa hiyo nasaha ambayo kwamba tumekuwa nayo leo. Akipenda Mwenyezi Mungu, katika vipindi ambavyo kwamba vinakuja tutaenda kuendelea kutoa nasaha zaidi ili kuweza kutuimarisha sisi na kuwa na tabia nzuri zaidi. Na kwa wale madereva ambao kwamba wanaendesha magari, pia kuna wazazi ambao kwamba pia ni wanyama. Aghalabu tunawapata nyati, tunawapata tumbili, tunawapata monkey na wengine kama hao. Pia nao ni wazazi na wanategemea wengine. Tuwe waangalifu barabarani tunapoendesha magari yetu. Kama vile unavyoendesha gari lako ili kupata riziki ya kwenda kumpelekea mtoto wako, ndivyo hivyo yule mnyama anavyopita kwenye barabara hivyo kwenda kumtafutia mtoto wake na ukamgonga, utakuwa na pia yeye ana familia ya kuilinda na utakuwa unawakosea ile familia ambayo kwamba ameiacha nyuma. Sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na yatupasa tuwe Uangalifu kwa kila mmoja wetu. Kwa hayo machache, ningependa kukomea hapo. Kumbuka utusaidie katika kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa wewe ndio nguvu yetu na asili yetu na chanzo cha mafanikio ya Mhenga Musa Online TV. Hadi hapo natia nanga. Wakati mwingine akipenda Mwenyezi Mungu, tutapanda katika jukwaa la Mhenga Musa Online TV ili kuendelea kutupatia nasaha zaidi. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.